Hivi ume notice kutokea mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi watu wamekufa jamani. Twende mbele turudi nyuma, watu wamekufa. Yaani kama uko sasa hivi hai, hebu piga makofi mshukuru Mungu jamani. What? Kwani mimi tu ndo jamani, uongo? Watu wameenda. Alafu ubaya safari imekuwa ni unajua zamani kidogo at least ilikuwa ina formula eh? Kuna wakati wazee wanakuja vijana, afu watoto. Kwa hiyo yani ukiwa kijana ukiona ile session yenu imepita unajua nimeshamaliza mwaka. Yaani lakini this time ilikuwa ni ovyo ovyo style. Yaani mara kapigwa kijana, mara kapigwa mzee, mara mtoto. Yaani mpaka uelewe. Yaani wakati wote ni hofu tu. Yaani hadi ukiamka asubuhi inabidi ujipige vibao kwanza, hivi nimekufa? Juzi niko na rafiki yangu hapa, tuko tunaenda zetu Muhimbili pale. Kwa hiyo shida this time kwanza ni ovyo ovyo style, alafu ghafla. Sasa hivi vitu viwili vyote vikiungana kwa pamoja, ovyo ovyo alafu ghafla. We, balaa lake hilo achana nalo. Niko Muhimbili pale tunapita hivi, nikaona watu wengi. Nikamwambia kuna nini hapa? Nikamwita yule jamaa mmoja, "Oye, kuna nini hapa?" Akaniambia kuna mwana amevuta tunamuaga. Sijui tu akili kuja hapo akaniambia, Lukinga shuka kaka, wasije wakawa wanakuaga wewe hapa afu ujue. Nikapaki. Nikaingia ndani, nikafia, nikapanga ile mstari pale. Sasa ile sijafika kabisa pale. Nikaona yule mwana aliye ndani mle, pua kama yangu. Unajua mambo unaona. Sasa nikaona ile pua, nikaanza kulia. Hey! Siri kwamba mwana ni, yani siri kwamba nimekufa. Kwa nini nimekufa afu rafiki zangu hawajaniambia? Yaani kumbe mimi muda wote nimekufa afu mnaagwa afu wana hawajaniambia yani. Nikasema wana, nikalia pale, lakini baadaye ninakuja kushtuka kwamba kumbe ni mwana tu mwingine anasafirisha. Sasa huo upande wa no formula kwenye ghafla. Unaamka asubuhi, jamani kumbukeni ni miezi mitatu tu. Unaamka asubuhi, fresh. Ukifungua tu Instagram picha ya mwana RIP. Ha? Huyu mwana si nilikuwa nakunywa naye juice jana huyu. Tayari kashaenda hivyo. Umelala Sinza, umeamka mbinguni ghafla. Yaani ni hivyo, yaani ghafla tu pinvu, chi uko miguu. Ha? Mambo gani? Ndio maana mimi binafsi situmii pombe, situmii bangi wala kilevi chochote. Usipige makofi bado. Ni kawaida. Siongei kwamba ni mbaya, no, have your time. Wewe unayetumia have your time. You know, utajua na Mungu. Ila mimi nataka niende mbinguni nikiwa sober. Kwa sababu haya mambo ni ghafla. Sasa ukienda mbinguni umekunywa pombe ghafla. Umevuta bangi ghafla. Kufumba na kufungua uko mbele ya malaika. Wenzako wanaabudu, wanashukuru Mungu. Jambo la kwanza wewe unalomba supu ya kuzimua. Hapo sina experience, sijawahi kwenda, lakini utafika pale mbinguni utawakuta waliokutangulia wapo wanamwabudu mzee baba. Mzee baba yupo kule. Kuna utulivu, unajua kule kuna utulivu, watu wametulia wanamwabudu mzee wa siku, wanamwabudu. Wewe umefika na hangover yako, sio wewe, pombe ulizotoka nazo huku zinakuletea akili za ajabu. Unafika tu hivi ghafla ghafla, unaingiza chumba hivi cha watakatifu, wako wote wana ustaarabu, wanasalimia na Bwana asifiwe. Bwana, wewe na mapombe yako. Everybody say yeah. Sio wewe, sio wewe. Hangover. Hangover iko all over. Watu wanamsifu. Wewe malaika wanakushtua, unafanya nini? What, alafu sijui ni lugha gani, sijui Kiingereza, watakuwa na nini, ili tuelewane. What are you doing? Wanakusogeza mbele mbele pale, unapita nini, unamuona mzee baba yupo kule kwa juu nini, alafu unaanza, ha, Utabaki kuwa juu. Utabaki kileleni. Ah, mama, nimekufa. Sio wewe, sema sio mimi. Ni pombe. Sijui. Lakini naamini kwa sababu tutakuwa tumeenda wengi, kutakuwa kuna swala la utambulisho. Lazima tumjue Peter ni nani, Yohana ni nani. Kwa anasema kila mtu, yeah, I am Peter, I'm the one who wrote the Bible. Anaongea pale aliyoyafanya. I am John, you baptized whatever. Wewe sasa, sio wewe, ni pombe. Unasimama, unasema I am Konki, Konki, Konki Master, oil chafu. Sio wewe, sema sio mimi, ni pombe. Sasa wanaona huyu tumeshamshindwa huyu. Huyu ngoja tumpeleke sehemu kwanza akatulia, astahili kuwa humu ndani kwanza. Alafu kuna kitu kimoja watu huwa hawaelewi. Sasa hapa speaking of siku ya mwisho, siku ya mwisho kuna vitabu viwili vikubwa vya dini vinazungumzia itakavyokuwa siku ya mwisho. Kitabu cha kwanza kinasema sisi watakatifu. Sema sisi watakatifu. Siku ya mwisho ukiwa umekamilika unapewa mahuru line. Sema huru line. Uongo? Uongo? Unapewa mahuru line kwa sababu umeishi ukimtegemea Mungu, umenyosha njia zako, mapito yako, unapewa mahuru line wakupe liwazo. Sisi kitabu chetu siku ya mwisho unamsifu Jehova mwanzo mwisho. Sijui wewe utachagua nini. Mimi maisha yangu yatakuwa kwa shift. Napenda kumsifu Bwana. Tutalifanya hilo jambo mchana kwa nguvu zote. Haleluya.